Mgawanyiko umeibuka kwenye muungano wa Azimio siku mbili baada ya vyama 24 kutia saini mkataba wa kujiunga na muungano huo. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa akisema kuwa muungano ambao One Kenya Alliance ulihiari ni ule alioutaja kwa jina Azimio One Kenya. Hata hivyo, mwenyekiti wa kampeni za Raila Odinga Nderitu Mureithi na msemaji wake Profesa Makau Mutua wanapinga kauli ya Kalonzo na kusema kuwa muungano ulioafikiwa ni ule wa chama cha Azimio.
Leo ni leo. Na inawezekana.
Baada ya kishindo cha Jumamosi ambapo vyama 24 vya kisiasa viliweka wino kwenye stakabadhi za makubaliano ya kuwa chini ya muungano mmoja, nyufa zimeanza kufichuka. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akielezea tofauti ibuka kuhusu makubaliano ya Azimio.
And the name, by the way, for the avoidance of doubt, is Azimio One Kenya. That is the name of the Grand Coalition, which will then be registered under the amended Political Parties Act as a coalition political party.
Washirika wake wana maoni tofauti.
What was signed on Saturday was an agreement to form the Azimio Coalition Party.
Huku muungano huo ukipania kuwasilisha mkataba wa vyama tanzu kwa msajili wa vyama vya kisiasa kufikia tarehe 26 mwezi huu, mkinzano huo umeibua mtafaruku kuhusu ufahamu wa vyama tanzu kuhusu ni nini haswa walitia saini siku hiyo ya Jumamosi.
Even what people signed at KICC, if I ask all those secretaries general, what did they affix their signatures to? Probably nobody knows. If this thing was not rushed like it was, we would then all have come as One Kenya Alliance to sign. Because, quite frankly, my Secretary General did not sign the second document because it was specific about Azimio. We were not Azimio.
Chama haiwezi kubaliwa na sheria kuwa katika coalition mbili. Kwa hivyo ukiangalia Jumamosi, Secretary Generals wa vyama individually ndio walikuwa wanatia mkataba sahihi.
Sheria ya vyama vya kisiasa kama ilivyofanyiwa marekebisho sasa inaratibu kuwa vyama haviwezi kujihusisha na miungano miwili. Waendesha kampeni za Raila Odinga wakisisitiza kuwa vyama tanzu vilitia saini mikataba bila kushurutishwa na hakuna ahadi zozote zilizotolewa kuhusu mgombea mwenza wa Raila.
The question of either running mate or other positions, those are issues that will be left, are left to our presidential candidate and to other coalition partners to discuss.
Muundo wa muungano wa Azimio unaratibu kuwa utaongozwa na Baraza la Azimio litakalokuwa na wawakilishi 7. Baraza hilo litawajumuisha Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee kama mwenyekiti, Raila Odinga akiwa kinara wa muungano huo, kisha atakayepata nafasi ya mgombea mwenza kuwa naibu kinara wa Azimio. Nafasi 4 zilizosalia zikitengewa vyama vya KANU, NARC na DAP Kenya, kisha Jubilee au Wiper ikitegemea mgombea mwenza atakuwa wa chama kipi. Ngazi ya pili ya muungano huo ukiwa baraza la viongozi wa vyama vyote 24 vilivyojiunga na Azimio, kamati ya Azimio nayo ikishirikisha wenyekiti, makatibu, waweka hazina, makatibu wa mipango, wawakilishi wa vijana na wawakilishi wa kina mama. Kamati kuu ya chama hicho cha muungano itahusisha viongozi wakuu wa vyama tanzu na maafisa wa kiufundi wa vyama hivyo. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.